Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Twakufungulia Biblia.
Karibu sana ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa kipindi chetu hichi. Leo tuko somo la Jumatano, kivuli au mwili. Jana mlikuwa mnaangalia iliyokongomelewa msalabani.
Msalabani.
Torati ilikuwa ni kiongozi, imetuleta kwa nani?
Kwa Kristo.
Kristo sasa amefika, yeye ndo anayetupumzisha katika Sabato. Yeye sasa ndio ambaye tunatakiwa tufuate.
Mshenga amemaliza kazi.
Mshenga amemaliza kazi yake. Tutamdai tena mshenga chochote? Hapana. Tutamlaumu? Hapana. Tuko ndani ya nani? Ya ndani ya Kristo.
Na tusilaumiwe kwa nini hauko na mshenga.
Hapana. Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa rehema zako nyingi. Asante kwa hekima ambayo unazidi kutufungulia Baba. Hata leo tunaomba hekima yako, siri hizi ambazo pia hata msikilizaji anayetusikia Baba, mpatie naye moyo wa kuelewa, mpatie pia na hekima Baba, naye pia mkamjulishe siri zako hizi tunaoelewa sisi hapa, naye pia msaidie roho yule yule umtume kwake aweze kumsaidia kuelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Sasa bwana, swali nasema kivuli au mwili?
Kivuli au mwili?
Mimi ningeweza kuuliza mshenga au mume?
Halisia mume ya.
Mshenga au mume? Sasa bwana, ninajua ni uchokozi kwa kweli kusema kwamba sheria ni kivuli. Yaani mshenga na heshima yake yote hiyo unasema ni kivuli. Twende tusome vizuri bwana. Turudi tena 16 mpaka 19.
16 19. Basi ili tunasoma Wakolosai 2:16-19. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya siku za sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au Sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili. Wala hakishiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Nani anastahili kunyenyekewa kama si Kristo?
Kristo tu.
Sasa mshenga kazi yake ni nini? Kumwelekeza bibi harusi, yani kumuunganisha bibi harusi na bwana harusi. Ndio kazi ya Musa.
Sawa sawa.
Sasa yaliyotajwa hapa, Musa alipokuwa ameagiza habari ya kwa mfano zinatajwa hapa nini?
Habari katika hiyo Wakolosai anasema mambo ya vyakula.
Wakolosai sura ya pili Alipokuwa anaagiza mambo ya vyakula, hatusemi kwamba alikuwa anaagiza upuuzi, ila alikuwa anavielekeza, sio uhalisia wenyewe.
Hapana.
Iwe ni vyakula, iwe ni vinywaji.
Iwe ni vinywaji, sikukuu za mwandamo.
Sasa vyakula, kulikuwa kuna sadaka za vyakula, kulikuwa kuna sadaka za vinywaji, lakini vyote sadaka zilikuwa zina pointi kwa Kristo, maana Mungu ndiye anayetoa sadaka inayoleta uzima, maana uzima ni sadaka katika Kristo Yesu.
Kristo. Amina.
Damu za mabeberu haziwezi kuondoa dhambi na kuleta uzima, ni uzima wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo zilikuwa zinaelekeza.
Amina. Zielekeza.
Sasa alipokuja mitume Paulo anasema wewe rudi na kondoo zako nyumbani. Sasa yani nirudi na kondoo zangu kweli? Sasa si Yesu tayari. Usijisikie vibaya kwamba amedharau kondoo zake.
Amezaliwa
No, sadaka iliyo bora zaidi imetolewa. Twende kwenye mafundisho mengine.
Kuna sikukuu ya mwandamo, sikukuu au mwandamo wa mwezi wa Sabato.
Sasa kulikuwa ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, kuna sikukuu ambazo zilikuwa zinahesabiwa kwa kalenda. Kalenda ya Kiyahudi ilikuwa ni ya mwezi. Mwezi ukitoka, majuma yale na kadhalika. Lakini kwenye sikukuu zote hizo zilikuwa zinadai mapumziko.
Sawa.
Sabato ni mapumziko. Zilikuwa zinadai umoja, yani kama ni chakula, kama ni sabato ni kwa wote, wageni kwa wenyeji wa nyumba. Kama ni ardhi inapewa sabato, basi wote mnashiriki hayo mema.
Amina.
Hakuna mtu wa kumtumikisha mwenzake shambani. Kwa hiyo ilikuwa inatengeneza ule, ilikuwa inahubiri, inaashiria Inatangaza ipo siku, hii ni mfano tu, ipo siku katika Kristo Yesu tofauti kati ya mgeni na mwenyeji zitatolewa na wote tutafurahia ukarimu wa Muumba. Sawa eh? Aliye nacho na asiye nacho, aliye huru na asiye huru, mwanaume na mwanamke.
Huru.
Hata ukiangalia katika habari ya Torati, habari ya mwanamke, ukuhani ulikuwa ni wa wanaume tu, lakini ndani ya Kristo Yesu hakuna mwanaume au mwanamke, wote ni taifa takatifu, ukuhani wa kifalme. Sasa huwezi kusema tunarudi, zile zilikuwa zinaashiria, zinahubiri. Ilikuwa ni mshenga anatuleta, anasema hivi ndivyo ambavyo baadaye itakavyokuwa. Na sabato ya kila siku ilikuwa inawaambiaje wale Wayahudi walikuwa wanasema hii ni ishara. Ishara ya nini? Mimi ndiye ninayewatakasa, ninyi ni watu wangu. Ni ishara ya agano, ninyi ni watu wangu. Kama wewe unaivunja sabato, wewe unatengwa mbali na watu wako. Kwa lugha nyingine umekataa agano. Sasa baadaye anasema ili agano mlilivunja. Kwa hiyo utaratibu mpya sasa, agano jipya sasa, na alama mpya sasa. Ukiwa Chalinze, hapa tuko Dar es Salaam, Chalinze ni nje ya Dar es Salaam, kibao kinakuelekeza wewe Dar es Salaam iko huko. Ukifika Dar es Salaam bado unahitaji nani cha Chalinze.
Hapana, hauhitaji.
Kwa hiyo sabato nayo ilikuwa inahubiri hivi ndivyo mtakavyokuwa watu wa Mungu. Ninyi ni watu wa Mungu, mmeletwa karibu na Mungu na kwenye ile agano mtakaswa.
Sawa sawa.
Japo mnatunza sabato, lakini ninyi bado mna shida, mnahitaji pumziko kweli, mnamhitaji Kristo awapumzishe. Mnapumzika kweli kimwili, lakini mioyo yenu bado ina utumwa wa dhambi. Ninyi hamna tofauti na wapagani, mnahitaji. Ndio maana jana tulisoma Wagalatia sura ya 3, anasema Torati ilikuwa ni kiongozi cha kutuleta kwa Kristo. Kila sabato nayo ilikuwa inahubiri ya kwamba ipo siku ukombozi unakuja.
Amina.
Na Kristo alipokuja ndio tuanza kumuona alikuwa anatangaza ukombozi waziwazi siku ya Sabato. Anaponya watu siku ya Sabato.
Uponyaji.
Anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu na si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Si swala la kutunza nini nisifanye au nini nifanye, ni swala la uhuru.
Sawa sawa.
Kwa hiyo siku ya Sabato Kristo alikuja kuizindua, na alipokufa pale msalabani aliasha in,
Amina. Anzisha.
alikaribisha wokovu, pumziko, pumziko kutoka katika utumwa wa aina zote.
Sawa sawa. Wa dhambi, wa duniani pia, wa mwili.
Ila kulingana na Warumi sura ya 6, sasa tunaitwa kumtumikia Kristo.
Amina.
Ukiwa umeolewa, umetoka kwa mama yako, ulikuwa unamtumikia mama yako, baba yako kabla ya kuolewa.
Tunakuwa watumwa, tunakuwa watumwa kwa Kristo sasa.
Sasa umekuja unamtumikia mme wako.
Mume wako. Ni kweli kabisa.
Huwezi kusema saa miguu chini au sijawahi unamtandikia kitanda, kuna utumishi lakini haina mwingine.
Wa mkono.
Ile unasema kama alivyonipenda na mimi nampenda, alivyonitumikia namna ile na mimi namuosha.
Amina.
Yaani ni upendo wa Kristo unabidisha. Alafu na wale ambao Torati ilikuwa imewabagua kwa sababu ya hiyo vigezo vya kivuli vya zamani, wakati huo tunaongozwa kwa Kristo. Ili mradi yuko ndani ya Kristo Yesu unampokea, hakuna uadui tena.
Amina. Sio ni tamu sana.
Kivuli,
Yaani kumbe kile kimekuja, kimetuleta katika Kristo, tunasema sasa tunachopata sisi ni ile yenyewe, ladha yenyewe ile ambayo sio tena, niseme kwa lugha nyingine, kama kielelezi, lakini chenyewe ambacho uhalisia wenyewe ndio tumekuja kuupata sasa, na ambao ni Kristo sasa kutimiza yale yote ambayo Petro alikuwa anawaambia katika Kristo, mlisikia ili neno, sasa nawaambieni.
Uhalisia wenyewe.
Mlisikia ili neno, sasa nawaambieni. Sasa utimilisho wake unakuja katika yeye Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine sasa inabidi tuhamishe fikra zetu kwamba huu ndo uhalisia wenyewe.
Nikuulize sasa, mimi niko ndani ya Kristo Yesu, nimepokea wokovu wake na ninatunza Sabato kusherehekea wokovu nilioupata ndani ya Kristo Yesu, kama Yesu Kristo alivyoitunza, alivyoisherehekea Sabato kwa kupumzisha wengine.
Sawa sawa.
Unaweza ukanihukumu bado?
Hapana, siwezi kukuhukumu.
Kwa nini?
Umetimiza lengo lake.
Unatimiliza ile Torati, unatimiliza kwa hiyo.
Umetimiza lengo lake. Unatimiza.
Aha. Na mimi ikiwa kama hiyo siku ya Sabato ninafanya anayoyafanya Kristo Yesu, japo siendi kanisani, yani hiyo au hiyo ya kanisani, hiyo ya Sabato hiyo, lakini ninatimiza yaliyoko ndani ya Kristo Yesu. Mimi msabato ni kuhukumu?
Hapana, tu kumhukumu.
Kivuli au mwili? Issue ni kwamba kama umetoka kwenye mwili ndio tukuhukumu.
Hukumu.
Kama umeukataa mwili. Kwa hiyo vitu vingine vyovyote visichukue nafasi ya kichwa au ule mwili uhalisia wenyewe.
Sawa sawa.
Ukitukuza kivuli kama mwili, umekataa mwili. Kwa hiyo swala sio tena kivuli au mwili. Swala ni mwili, ni mwili tu, ni mwili na mwili pekee. Rafiki yangu, ni Kristo na Kristo pekee.
Amina.
Kristo na Kristo pekee. Kristo na Kristo pekee.
Haleluya.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya Kristo Bwana wetu ambaye ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna huruma, kuna rehema, kuna upendo, kuna haki, kuna usafi, kuna utakatifu.
Haleluya.
Basi tupe kupokeana kila mmoja na mwenzake kwa tofauti tulizonazo, aidha ni za tohara au ni za siku au ni za miandamo au vyovyote vile, ili mradi tukiwa ndani ya Kristo Yesu tutembee katika yeye, tukisherehekea ukombozi huu kwa njia ile uliyotuwekea ndani ya Kristo Yesu. Simama nasi, bariki na mwenzetu akashiriki nasi umoja huu, uhalisia huu ndani ya Kristo Yesu, anapoamua kufanya hivyo na kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake sasa na hata milele. Amina.
Amina. Asante sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji kipindi chetu kizuri. Leo tunafikia tamati siku ya Jumanne.
Amina.
So Jumatano. Kesho tunaingia siku ya Alhamisi, nasema maagizo ya wanadamu.
Maagizo ya wanadamu.
Siku ya Alhamisi, karibu sana. Mimi ni Arnold Lubinza.
Na mimi ni Enos Makalindile.
Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana.
Amina.